Akili tambuzi imegawanyika katika makundi matatu ambayo nimekwisha yasema kwamba ni akili changanuzi, akili nafsi pamoja na akili amuzi. Kwa kuzingatia mgawanyo huu mdogo, ndipo tunapata sasa aina tano ama kategori tano za akili, yaani akili changanuzi, akili nafsi, akili amuzi, akili ng'amuzi pamoja na akili umbaji. Kwa sasa tunaenda kuiona kila aina ya akili kati ya hizi aina tano. Namba moja ni akili changanuzi. Kama ambavyo inaelezwa, kazi yake ni kuchanganua, inaitwa ni analytic conscious mind. Ni akili ambayo kazi yake ni kufanya analysis ya taarifa. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku, taarifa lazima zifike kwenye akili amuzi, ndiposa tuweze kutambua vitu ama mambo. Utaratibu wa kuzichakata na kuzichanganua taarifa hizo kabla ya kufika kwenye akili amuzi hufanywa na akili changanuzi. Kwanza kabisa kuna mkutano kati ya mlango wa fahamu na kichochea hisia ama stimuli. Mkutano na mwingiliano huu huzalisha taarifa ambazo ni shuruti zisafirishwe hadi kwenye akili amuzi kwa ajili ya kufanya maamuzi. Akili amuzi ni intellectual conscious mind, ni akili ambayo ina intellectuality. Kwa hiyo kazi yake ni kufanya maamuzi. Na hivi basi kazi kuu ya akili changanuzi, yani hii analytic conscious mind, ni kuzichakata taarifa zinazopokelewa na mlango wa fahamu na kishapo kuzituma kwenye akili amuzi kwa ajili ya kufanya maamuzi. Baada ya kuangazia akili changanuzi ambayo ni analytic conscious mind, ni wasaa sasa wa kuangazia akili nafsi. Kama ambavyo inaeleza yenyewe hapa kwamba ni akili ambayo kazi yake kubwa ni kujibinafsisha na vitu. Naweza kusema hivyo kwamba inapata taarifa ya kitu fulani halafu inafanya maamuzi ama inatoa mapendekezo ya aidha kushikamana na hicho kitu ama kutengana na hicho kitu. Hiyo ndio inaitwa akili nafsi. Kwa hiyo hiki ni kitivo cha ufahamu kinachojikita zaidi na utambuzi wa binafsi yako. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kubaini vitu mbalimbali ulimwenguni na kupitia ubainifu huo basi hujenga mahusiano mahususi na kitu hicho. Mahusiano yanayotengenezwa yanaweza kuwa ni tangamano ama tengano. Kwa hiyo yakishapata taarifa ya kitu fulani, akili hii nafsi kazi yake ni kutengeneza utangamano, yani attachment, ama utengano, detachment na kile kitu. Kwa hiyo endapo sasa mahusiano ya akili nafsi na kitu ama kichocheo ni ya kuvutia, basi hujengwa mahusiano tangamano, ama naweza kusema kanivuta. Lakini kama kitu hicho hakivutii, basi hutengenezwa mahusiano tengano. Kwa hiyo baada ya kutengeneza aina hii ya mahusiano ambayo inatengenezwa na akili hii nafsi ama ego conscious mind, taarifa zile, mapendekezo yale hupelekwa kwenye akili amuzi ambayo tunaita intellectual conscious mind, akili ambayo sasa inafanya maamuzi. Kwa hiyo hapa nitatoa mfano mmoja ambao tutaenda nao huo mfano mpaka kwenye akili amuzi itasemaje. Mfano huu ni chukulia wewe ni kijana wa kiume, tuseme ni mtu mzima, una miaka zaidi ya 25 na imetokea umempenda binti wa kidato cha pili. Binti ni mrembo, anakuvutia, na kwa namna hiyo wewe unaona kwamba ni vema uanzishe mahusiano naye ya kimapenzi. Kwa hiyo kwa sababu sasa akili ile analytic conscious mind, akili ile tambuzi ama ile ambayo inafanya analysis tayari imeshagundua, ile akili changanuzi imesha baini kwamba okay, huyu binti ni mrembo, na taarifa ilipokufikia wewe kwenye akili yako nafsi ikatazama kweli na yule binti kweli ni mrembo. Kwa hiyo ukatengeneza mapendekezo kwamba kwa sababu ya urembo wake yule binti, hata kama ni mwanafunzi bado unatamani uwe naye kimapenzi. Kwa hiyo tayari umeshafanya mapendekezo. Hii ni kazi ya akili nafsi. Ishafanya mapendekezo na yale mapendekezo sasa yanapelekwa kwenye intellectual conscious mind. Kwa tukaone intellectual conscious mind kazi yake ni nini? Na mapendekezo haya sasa ya wewe kijana ambaye umemwona binti wa kidato cha pili na umempenda na unataka kuanzisha naye mahusiano, maanake umetengeneza attachment kwa huyo binti. Tuone akili amuzi itaenda kuamua nini, kwa sababu kazi yake ni kufanya maamuzi ya taarifa ambazo zinatoka kwenye Natoka kwenye ego conscious mind na vile vile subconscious mind ambayo tutakuja kuona huko, hiyo inaita akili hazina ama akili ng'amuzi. Kwa hiyo twende tukaone akili amuzi ni nini? Akili amuzi ama intellectual conscious mind kama ambavyo inaeleweka kwamba ni akili ambayo ina intellectual, ni intellectual mind ambayo inafanya maamuzi kwa kuzingatia taarifa ilizozipokea, lakini yenyewe inafanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo hiki ni kitivo cha ufahamu na utashi kinachojikita zaidi katika kufanya maamuzi ya taarifa na mapendekezo mbalimbali ambayo akili hii inapokea kutoka katika aina zingine za akili. Akili changanuzi, taarifa zote na mapendekezo yote ambayo yanatoka kwenye akili changanuzi, akili nafsi na kumbukumbu za kutoka kwenye akili ng'amuzi ama akili hazina hufanyiwa maamuzi yake kwenye akili hii inayoitwa akili amuzi. Sasa kwa ule mfano wetu kwamba tayari wewe umeshampenda binti na mapendekezo ya kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na yule binti wa kidato cha pili tayari yameshatumwa kwenye akili amuzi ili ikafanye maamuzi na wewe uanzishe mahusiano. Kwa hiyo taarifa hizi na mapendekezo haya yakishafika kwenye akili amuzi, akili amuzi sasa itaanza kuchanganua ile taarifa kwamba je, huyu ametengeneza attachment, ametengeneza mahusiano na huyu binti. Je, mahusiano haya ni sahihi? Kwa sababu kazi yake ni kufanya maamuzi sahihi kama ni judge hivi. Kwa hiyo wakati akili yako nafsi inamshawishi akili ya amuzi kwamba yes, haya ni mahusiano sahihi kabisa, kwa sababu mimi nampenda huyo binti, ni kidato cha pili bwana, kuna shida gani? Kwa sababu nampenda. Kwa hiyo akili ya amuzi itakachofanya ni kukusanya taarifa. Je, ni haki? Ni busara? Ni hekima? Ni halali kwa wewe kijana wa miaka 25, miaka 30 kuwa na mahusiano ya kimapenzi na binti wa kidato cha pili? Sasa wakati huo akili amuzi ina tafakari hayo, ni kama judge. Akili ng'amuzi ambayo ni akili hazina, akili hazina au subconscious mind, kazi yake inatunza taarifa na kumbukumbu mbalimbali ya matukio yaliyokutokea ama uliyoyashuhudia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati huo sasa akili hii ng'amuzi ama akili hazina ama subconscious mind hupeleka taarifa kama za ushahidi wa kuongezea maamuzi ya akili amuzi ili yaweze kuwa sahihi. Kwa hiyo sasa itakuwa akili ng'amuzi ama subconscious mind itapeleka taarifa kwenye akili amuzi juu ya kile ambacho akili binafsi ama akili nafsi imependekeza juu ya kuanzisha mahusiano na binti yule wa kidato cha pili. Sasa kama rafiki yako mtaani kwenu, wewe kijana, ama umeshawahi kuona mahala popote ama kupata taarifa zozote, sasa chukulia hivyo kwamba yuko mtu ambaye alianzisha mahusiano na mwanafunzi, na kutokana na sheria za nchi yako ambayo unaishi, kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi ni jinai, na kuna uwezekano wa kufungwa mpaka miaka 30 jela. Na kama una taarifa yuko mtu aliyefungwa miaka 30 jela kwa sababu ya kuanzisha mahusiano na mwanafunzi, hizo taarifa zipo katika akili hazina ama akili ng'amuzi yako. Kwa zile taarifa zinaletwa pale kwenye akili ng'amuzi na kumwambia bwana, akili ng'amuzi, huyu kijana anapendekeza aanzishe mahusiano na mwanafunzi wa kidato cha pili, lakini mimi nimemtunzia kumbukumbu. Kumbukumbu zinaonyesha kwamba kuanzisha mahusiano na binti wa kidato cha pili anaweza kufungwa mpaka miaka 30 kwa sababu ni kosa kisheria. Kwa hiyo akili ya amuzi ikishapata taarifa ile, itakachoamua ni kwamba wewe akili binafsi, mapendekezo yako ni batili, hauwezi kuanzisha mahusiano na binti wa kidato cha pili kwa sababu ni kosa la jinai. Kwa hiyo akili ya amuzi itaamua kwamba huwezi kutengeneza mahusiano ya kimapenzi na binti wa kidato cha pili. Maana yake akili nafsi ilipendekeza attachment kwa yule msichana mrembo, lakini akili ya amuzi ikaamua. Sasa akili ya amuzi haipendekezi, inaamua, ikaamua kwamba ni lazima ufanye detachment na yule binti kwa sababu ni kosa kisheria, kikanuni na kitamaduni za nchi husika. Kwa hiyo unaona sasa akili zinavyofanya kazi. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya akili ng'amuzi na akili akili nafsi zinavyoshirikiana kujaribu kumshawishi kwa namna tofauti akili amuzi ambayo inafanya maamuzi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mfano unaweza kuwa tofauti kwamba wewe umeiona chocolate, umeitamani, na akili ng'amuzi ama akili hazina ina taarifa kwamba chocolate ni tamu na ni salama. Kwa hiyo kitakachofanyika pale, akili hii hazina itapeleka taarifa kwa akili amuzi kwamba chocolate ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo akili amuzi itaamua kwamba wewe kula chocolate kwa sababu chocolate ni nzuri. Kwa hiyo unaona wakati katika mfano huu wa pili, akili amuzi imeamua kile ambacho akili nafsi ilikipendekeza, kula chocolate. Lakini katika mfano wa kwanza akili amuzi imeamua tofauti na akili nafsi ilivyokuwa imeamua. Kwa hiyo akili hizi zinafanya kazi kwa mtindo huo. Kwa hiyo akili ng'amuzi sasa, hii subconscious mind ambayo ina mjadala mpana sana katika saikolojia na ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu conscious mind, akili hii tambuzi, tunaweza tukaielezea kwa maneno. Kwa maneno kwamba mimi napenda kufundisha na sasa nafundisha. Lakini akili hii ng'amuzi au subconscious mind huwa hatuwezi kuielezea kwa maneno, tunaielezea kwa matendo na tabia. Kwa hiyo vile unavyozungumza inaweza isiwe vile ulivyo. Na ndio maana tunaona watu wengi behind the scene ama behind the camera, maisha yao sio yale wanayohutubu ama wanayohutubia mbele ya kamera. Unamwona mtu anazungumza maneno mazuri sana ya kutia moyo, lakini tabia yake halisi sio hiyo. Tumewahi kuona. Tumewahi kuona na kushuhudia katika jamii zetu. Kwa hiyo akili hii ng'amuzi inatengeneza tabia na matendo yako, na ni kitu muhimu sana kwa sababu tunakuwa vile ilivyo tabia zetu.